Nichukue nafasi kuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi, wanachama, viongozi wakereketwa wa jimbo la Uzini kwa heshima kubwa mliotupa tuweze kufika jimboni Uzini,
Mashirikiano hujenga udugu wa kuimarisha muungano. Wananchi wa jimbo la Uzini, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wametakiwa kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar ambayo yalifanyika mwaka 1964. Akizungumza katika uzinduzi wa ujenzi wa vyumba 17 ambavyo ni madarasa ya kusomea, maabara, vyumba vya walimu pamoja na chumba cha ushauri nasaha, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Mbeya, Stephen Isaac Mwakajumilo, amewataka walimu wa skuli ya Bambi kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuendeleza juhudi alizozianzisha hayati Karume ya kutoa elimu bure bila malipo kwa kuzijenga skuli ambazo zitawapa matumaini wanafunzi.
na ninyi muwe tayari kuyalinda haya mapinduzi yetu ya Zanzibar. Lakini hamwezi kuyalinda kama hamna shule. Hamwezi kuyalinda mapinduzi hayo, mtakuwa naimba wimbo tu. Lazima mpate shule ambayo itabadilisha fikra zenu na kuiendeleza mapinduzi kwa kizazi kinachokuja. Babu zenu hawakuyapata haya mapinduzi, mafanikio ya mapinduzi kwa kulala, walipigana, wengine waliuawa kwa vilema. Leo ndio maana tunaiona serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iko hai, imesimama. Na moja ya sababu ya kusimama kwa mapinduzi ya Zanzibar ni kutokana na shule kama hizi ambazo zinaendelea kuzalisha watoto, wanasoma, wanaanza kuitambua Zanzibar, wanaisoma Zanzibar, changamoto mbalimbali zinazotokea zinatafutia majibu.
Aidha, Mwakajumilo amewataka wanafunzi kujikita zaidi katika masomo ambayo yatawaletea matumaini katika maisha yao pamoja na kuahidi kuyamaliza madarasa ambayo yanajengwa na kutoa wito.
Amesema naibu katibu mkuu hapa kwamba vumilieni, yote ni mapito. Na wanaume kila siku anapozaliwa anakuwa mdogo tu, mwanamke kila anapozaliwa anapokuwa anakuwa mzee. Kwa ninyi, baba yenu, rafiki yenu, kaka yenu, shangazi yenu iwe ni shule, lakini si shule ya kupata A tu darasani, shule ya kutambua, kubadilisha mtizamo uliokuwa nao hasi uende kwenye chanya. Moja hapo kuitengeneza Zanzibar. Toka mwaka 64 mpaka sasa ni marais zaidi ya 8. Wote wako kwa ajili ya kuilinda Zanzibar, kuona rasilimali ya Zanzibar inalindwa kwa gharama yote. Na ninyi ndio mtakuwa mashuhuda wa kwanza kuona mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanaendelea kulindwa kwa kizazi na kizazi. Narudia tena, hayawezi kulindwa kama unalala usingizi, kama unasoma, kama unataka njia mkato. Lazima ukubali kupambana, lazima ukubali kuvumilia. Na ninyi mna bahati sasa, tayari mna rais anatokea mkoa huu. Lazima mjifunze, na hasa mabinti, lazima mjifunze kwamba Mheshimiwa Samia amefika hivi. Asingesimama kwa miguu yake, asingefika hapo alipo. Kwa niwaombe ndugu zangu walimu, warithisheni hawa watoto utamaduni wa kweli wa kulipenda taifa lao, utamaduni wa kweli kwa wazalendo kwa taifa lao, lakini kujitoa kwa kadiri ya uwezo wao kuhakikisha taifa letu linasimama. Hii shule gharama hizi sio chini ya shilingi milioni 50 au 100. Si ndio? Sio chini ya shilingi milioni 100. Sasa milioni 100 huwezi kujenga eti kwa kudunduliza kwa namba 2000 3000, hakuna. Ndio maana nimesema kwamba naomba BOQ ambayo umeitengeneza vizuri, inaelezea gharama zake zote, na sisi ninapopita kwamba kwa taasisi kwamba bado tunaomba ujenzi wa hii. Tena tutaleta sisi wenyewe.
Naye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ambaye ni naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wazazi Zanzibar, Othman Maulidi, amesema amefurahishwa na kazi zinazofanywa na viongozi wa jimbo la Uzini katika kuleta maendeleo hususan ya elimu na kutoa wito kwa wanafunzi.
Wanafunzi, leo tumekuja na shughuli maalum, lakini pia nipende kuwapongeza viongozi wenu wa jimbo kuanzia madiwani, mbunge na mwakilishi kwa kazi nzuri ambayo mnazifanya. Sisi kama wajumbe wa secretariat tunasimamia siasa hapa Zanzibar na pia nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu, tunaridhika na kazi ya utendaji za viongozi wetu hawa madiwani na wabunge na wawakilishi. CCM oye! Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Ni kweli wazi kwamba viongozi wetu wanafanya kazi nzuri na sisi tunaridhika nazo. Kwa hiyo endelee, mambo mengi yanafanywa hapa. Kwa hivyo na wewe umekuja hapa ni shuhuda. Kwa hiyo tukikutana kule tukiwajadili viongozi wetu hawa, nafikiri utasema hawa wako vizuri, si kwa kupendelea. Lakini ni waase vijana wetu hawa, kwa niaba ya jumuiya ya wazazi, sisi kazi yetu ni elimu, malezi na mazingira. Nitazungumza moja ila elimu, tuitahidi tutafute elimu. Dini zote zimesema utafute elimu hata kama una umbali gani huko. Wakati wewe unangu hata kama China. Kwa hiyo tutafute elimu na tuache mambo mengine hapa.
Mwanzoni mwakilishi wa jimbo la Uzini Haji Shabani Waziri ameeleza sababu ya kuwaalika wageni kutoka mkoa wa Mbeya.
Leo tumeamua tuje hapa kwenye shughuli hii ili kuonyesha umma kwamba tunasaidiana katika kuona ujenzi wetu unakwenda. Tumewachukua marafiki zetu kutoka Mbeya waje hapa waone, na imani na wao watatuunga mkono.
Kwa upande wao viongozi na walimu kutoka mkoa wa Mbeya walikuwa na haya ya kuwaelezea wanafunzi wa skuli hiyo.
Kwa kama watu wa Bambi, kwa sababu tayari mna vijana ambao wengi wanamaliza darasa la 7, na adui mkubwa sana katika taifa letu ni ujinga. Ituzidi kupambana na kuondoa ujinga katika taifa, basi naamini kwamba Goimu leo ianze kushirikiana na watu wa Bambi. Wote ambao wanapata daraja 0 na wale ambao wanapata daraja la 4 wanakosa sifa, njoo Goimu. Tupo Tukuyu, tupo Mbeya, na ndio maana ya kuimarisha muungano. Tunaamini kufika Mbeya kutakusaidia kubadilisha mazingira na zaidi kujifunza pia fursa ambazo zipo pale mkoani Mbeya.
Msikate tamaa. Kuna sehemu ambayo inabidi ufike, kwa lazima ukaze buti. Chochote utakachokutana nacho shule, pambana, ondoa zote obstacles, lakini angalia dream yako ni nini, utafika.
Kwa hiyo kupitia walimu wa shule hii nitaacha mawasiliano, lakini Mungu akijalia nadhani nitaanzisha program kwa baadhi ya shule za Zanzibar. Naamini nitakuwa sehemu ya kuinua ndoto za baadhi ya watoto wa kike.
Tunachowasihi wanafunzi mliopo mbele yangu, ishikeni sana elimu. Tumekuwa miaka mingi sana mikoa ya Zanzibar imekuwa ikishika nafasi za nyuma. Sasa safari hii hatutaki, tumesema hapa nini, na sio tu kazi iendelee.
Napenda niwaase neno moja watoto wangu, wanafunzi wangu pia, tujitahidi tusome, tusonge mbele. Mama Samia Suluhu anatupenda, nasi pia tunampenda, na watoto pia tujitahidi kumpenda, tusome kwa bidii tuweze kufika pale lengo letu na ndoto zetu zinapotakiwa, sisi wenyewe tufike kama.
Akisoma risala ya uzinduzi wa uwekaji wa jiwe la msingi katika mabanda mapya ya skuli ya Bambi, Mwalimu Subira Abdi Hussein anasema:
Tarajia skuli mpya ambayo leo hii utaiweka jiwe la msingi, tunatarajia itakuwa na mabanda manne, mawili kama unavyoyaona na mawili bado hayajasimama. Ingawa moja limefikia msingi, mabanda haya yakikamilika yatakuwa na jumla ya vyumba 17. Kati ya vyumba hivyo vitakuwa na vyumba vya maabara, staff, chumba cha kompyuta, chumba cha ushauri nasaha pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu. Ndugu mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto hii ya jengo, sisi walimu, wanafunzi, wazazi pamoja na kamati ya skuli tumeamua kuanzisha jengo jipya la skuli ya sekondari ambalo hatua iliyofikia umeiona kwa macho yako, kwa kuwa ugeni wetu unaendeshwa kwa njia ya michango na ujenzi wa taifa. Hali wakati mwingine inakuwa ngumu na inalazimisha ujenzi huo uende polepole na hata kusita kabisa.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ujio wa wageni kutoka mkoa wa Mbeya kuja kuwasaidia skuli ya Bambi, unadhani utainua kiwango cha elimu katika skuli hiyo? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.